Kuna kipande cha video ambacho kina trend katika mitandao ya kijamii hususan Instagram. Hiki kipande kinamuonesha msanii kutoka nchini Marekani 69 akiwa nchini Uganda, na ni kipande cha video ambacho kimewagusa watu wengi kutokana na namna ambavyo 69 ameamua kufanya tukio hili. 69 katika video hii anaonekana kugawa fedha kwa watoto ambao ni kundi la dancing, ni kundi ambalo mara nyingi video zake zimekuwa zikionekana katika mitandao ya kijamii wakicheza na vitu kama hivyo. Sasa 69 yuko nchini Uganda na ameweza kutembelea kundi hili la watoto ambao wanafanya dancing kwa maana ya kucheza, lakini pia wanafanya acrobatic. Sasa 69 bana, baada ya kufika nchini Uganda na kutumia ukurasa wake wa Instagram kuposti baadhi ya clip ambazo zilikuwa zikimuonesha akigawa fedha katika nyumba hiyo, lakini pia clip hizo zilikuwa zikionyesha namna ambavyo kundi hilo kubwa limeweza kufanya michezo mbalimbali kama acrobatics na vitu kama hivyo, kama ambavyo unaweza ukaona hapa. Sasa katika caption ambayo 69 ameweza kui-address kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuandika andiko ambalo linasema Uganda, Africa, UG I love you. Akaweka emoji za love, akaenda kusema I can't wait to edit this video. I'm so happy I flew 22 hours just to make sure you guys were in this video. Wapae music video. Hopeful this Saturday, Sunday. Sasa hapa alikuwa akimaanisha kwanza akafurahi akasema Uganda na Afrika ninakupenda sana, na akasema kwamba anatamani na anaona kama vile anachelewa. I can't wait to edit this video, kwamba anatamani ile yani hatamani kusubiri kuto edit hii video, yani anatamani aifanye kwa uharaka mkubwa kwa sababu ana furaha. Ametumia zaidi ya masaa 22 kwa ajili ya kuhakikisha hawa watu wamekuwa katika furaha, lakini pia wana happen katika video hii. Sasa hapa amemaliza kwa kusema Wapae music video, hopeful this is Saturday and Sunday. Sasa inawezekana kuna jambo ambalo 69 pamoja na Wapae music video wameweza kushirikiana kuandaa jambo fulani kuhusiana na tukio hili ambalo 69 ameweza kulifanya. Na kama utakuwa unakumbuka 69 bana, tukio la kugawa fedha hususan kwa nchi za Kiafrika hata na nchi za Ulaya sio tukio la mara ya kwanza. Ukifuatilia katika posti zake katika ukurasa wake huu wa Instagram utakuja kugundua katika engo tofauti tofauti 69 huwa anapita na kugawa fedha. Sasa ni kawaida yake kugawa fedha, lakini awamu hii amefika nchini Uganda na amekutana na kundi hili ambalo linafanya dancing pamoja na acrobatic, ameweza kutoa fedha. Na kama ambavyo unaweza kuona, nafikiri kila mmoja alikuwa anapewa dola 100. Dola 100 ni pesa mingi kidogo, ni zaidi ya I think 200,000 na something. Sasa utaweza kuona hapa watoto wadogo wakipewa fedha hizo, I think ni dola. Sasa hiki kitu kimewa surprise watu wengi, lakini pia hiki kitu kimewavutia watu wengi kutokana na upendo ambao 69 amekuwa akiuonesha. Na hata katika video tofauti tofauti ambazo nitakuwekea hapa, kama ambavyo unaiona ni video ambayo ameshikilia fedha. Ni mtu ambaye siku zote huwa anaonesha utajiri wake, ni tajiri wa kupindukia, ni moja ya artist wenye umri mdogo lakini wana fedha chafu. Sasa fedha hizi mara nyingi 69 amekuwa anaguswa na matukio tofauti ya kijamii, hususan wale watu ambao wanaishi katika mazingira magumu, wazee na vijana, kama ambavyo ameweza kufanya hapa. Ni kitu ambacho kime surprise, kimewavutia watu wengi hasa hasa ni Waafrika, lakini pia wananchi kutoka Uganda. Na kama ambavyo unaweza kumuona katika video hii amevaa jezi ya timu ya taifa ya Uganda. Sasa unaweza kuona namna gani ambavyo ameweza kuiappreciate Uganda, lakini pia ameweza kuikubali Uganda. That's why ameweza kuandika hapo I love you Uganda, I love you Africa. Sasa nimekudondoshea video hii uweze kuitizama na wewe uweze kuiona na ujue upendo mkubwa ambao 69 anao kwa ajili ya wana Uganda, lakini pia kwa Afrika kwa ujumla, kutokana na namna ambavyo wameguswa na matukio tofauti tofauti ya kijamii. Sasa weka mtizamo wako hapo, lakini pia nikusihi tu Kuendelea kutune on Mwendokasi TV kwa habari zaidi na kukifanya kuwa kituo chako namba moja kwa taarifa on time kwa kubonyeza alama subscribe maandishi meusi, lakini pia kunoka alama kengele kwa maana ya kuruhusu taarifa kwenye device yako. Mimi ni Voice of Siraj, niite Mr. Hero again, fuata Instagram kama Voice of Siraj underscore, lakini pia tufuate kule kama Mwendokasi TV. I'm out.